Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 15, kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya 37 hadi 42, na somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 aya 14 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa, karibu tusikilize na kutafakari kwa pamoja dhamira ambayo nimewaandalia kuhusiana na somo letu la Injili. Dhamira inayosema kuushinda ubaya kwa wema. Ndugu zangu, somo la Injili limeanza kwa kutuonyesha kilele cha ubaya uliopo moyoni mwa Mafarisayo dhidi ya Yesu. Wafarisayo wanapanga kumwangamiza kabisa Yesu, sababu hawakumuelewa Yesu kutokana na mitazamo yao hasi, na zaidi sana Yesu alikuwa akiwakosoa namna yao ya kutafsiri sheria za Musa. Basi Wayahudi walimtazamia Yesu kuwa ni Masihi atakayewakomboa kutoka dola ya Kirumi. Yaani walimtazama Yesu kama kiongozi wa kisiasa na mfalme mwenye mabavu. Kimsingi Yesu ni Masihi na ni mfalme kweli kweli, lakini ni kinyume na mawazo yao ya kidunia. Mafarisayo waliongozwa na tabia za kimwili, ndiyo maana waliongeza visheria vidogo vidogo katika Torati ya Musa. Yesu alikosoa tabia ya kuzidisha mapokeo yao, kwani zilipelekea uzito. Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 15, kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya 37 hadi 42, na somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 aya 14 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata Ailetapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa, karibu tusikilize na kutafakari kwa pamoja dhamira ambayo nimewaandalia kuhusiana na somo letu la Injili. Dhamira inayosema kuushinda ubaya kwa wema. Ndugu zangu, somo la Injili limeanza kwa kutuonyesha kilele cha ubaya uliopo moyoni mwa Mafarisayo dhidi ya Yesu. Wafarisayo wanapanga kumwangamiza kabisa Yesu, sababu hawakumuelewa Yesu kutokana na mitazamo yao hasi, na zaidi sana Yesu alikuwa akiwakosoa namna yao ya kutafsiri sheria za Musa. Basi Wayahudi walimtazamia Yesu kuwa ni Masihi atakayewakomboa kutoka dola ya Kirumi. Yaani walimtazama Yesu kama kiongozi wa kisiasa na mfalme mwenye mabavu. Kimsingi Yesu ni Masihi na ni mfalme kweli kweli, lakini ni kinyume na mawazo yao ya kidunia. Mafarisayo waliongozwa na tabia za kimwili, ndiyo maana waliongeza visheria vidogo vidogo katika Torati ya Musa. Yesu alikosoa tabia ya kuzidisha mapokeo yao, kwani zilipelekea uzito wa mzigo kwa watu na kufanya nira ya Torati kuwa ngumu zaidi. Yesu anakemea ukosefu wa upendo ndani ya mapokeo yao na kuonesha maana ya kweli ya sheria ya Kiyahudi kuwa sheria isipite nyuma ya upendo. Ukweli huo uliwaumiza sana, ndiyo maana walimkataa Yesu kuwa Masihi wao, hata wakashauriana jinsi watakavyomwangamiza. Licha ya kuwa Yesu alitambua hila zao, hakuchukua